Kwa upande wa Azam ni Gabi Joseph. Mwamuzi akitoa maelekezo kwa walinda milango wakati penalty inapigwa, nini ambacho anatakiwa kufanya Gabi Joseph. Penalty ya kwanza kwa Azam Football Club. Haya, hii kimataifa zaidi, Gabi kwenda kucheza mkwaju wa penalty wa kwanza, Gabi Joseph. Haya, tazama, Gabi anafunga, tamu sana hii, anafunga Gabi Joseph. Gabi Joseph amekwenda kufunga penalty ya kwanza, anakwenda sasa Mtibwa, piga penalty moja maridadi sana Gabi. Nasir Mkumwila miongoni mwa walinzi waliokuwa imara kwa dakika zote 120 kwenda kuanza kupiga penalty kwa upande wa Mtibwa Sugar. Nasir Mkumwila, Nasir kwa penalty kwa Mtibwa, Nasir Mkumwila anaweka ndani ya kamba, anafunga penalty, kwenda kufunga penalty nzuri tu, penalty moja moja zote zimeingia ndani ya kamba. Alikwenda kuipiga ile ikaenda juu kule, nzuri sana hii penalty. Bravo Bakari alikwenda kulamba nyasi tu. Haya, kwa upande wa Azam tena kwa juu penalty, Abdul Mohamed mlinzi huyo, mlinzi wa kati Abdul Mohamed, Abdul Mohamed, Abdul Mohamed anafunga, funga penalty ya pili kwa Azam. Zamu sasa ya Bravo Bakari katika milingoti mitatu, kiweka penalty mbili zote. Azam Football Club alimhamisha mlinda mlango Razak Shekimweri. Haya, kwa Mtibwa sasa Haruna Mohamed, Haruna Mohamed, penalty kwa Mtibwa, Haruna Mohamed, Haruna Mohamed anafunga 2-2, kwenda kufunga Haruna Mohamed. Haya, wanakimbia tu milingoti ili walinda milango. Haya, anakwenda mlinzi wa kulia Maulidi Juma kwa upande wa Azam Football Club. Maulidi Juma, Juma Maulid dhidi ya mlinda mlango Shekimweri. Maulidi anafunga na anaenda kusujudu pale. Penalty ya tatu hiyo. 2-3. Zamu ya Mtibwa sasa. Penalty kali sana hiyo, pigwa na mlinzi wa kulia Maulidi Juma, anakwenda kupiga mkwaju wa penalty akiwa na tabasamu Bravo Bakari. Huyu ni Said Yusuf bila shaka, Said Yusuf ambaye amekuwa na kiwango bora kwa dakika 120. Said Yusuf anafunga, weka mpira ndani ya kamba. Said Yusuf 3-3.
3-3. Haya, anakwenda kucheza sasa kwa upande wa Azam, Ashraf Maulid. Ashraf Maulid. Ashraf Maulid anafunga kwenda kuweka kambani mpira na staili yake ile. 3-4. 3-4. Wanahamishwa tu lina milango hapa. Wanakwenda kupiga sasa kwa upande wa Mtibwa. John Mlinzi huyo John kwenda kupiga mkwaju wa penalty. John anaweka ndani ya kamba. Ameenda kusujudu Jobiso. John. Haya, kwenda kupiga, kaenda kugonga nguzo ile, ikatambaa na nyavu zile. Anakwenda nahodha Twalib, nahodha Twalib Mohamed, Twalib Mohamed, Twalib anafunga vizuri sana. Twalib kwenda kufunga mkwaju wa penalty. Twalib, tizama hiyo, ilienda ndani ya kamba vizuri. Penalty ya Twalib Mohamed, nahodha kwa upande wa Azam Football Club. Jabiri Mwaya, Jabiri Mwaya. Haya, Jabir anaenda wapi? Jabiri Mwaya, Jabiri Mwaya anafunga. Mikwaju yote imeingia ndani ya kamba. 5-5. Mikwaju yote mitano imeingia salama usalimini. Hakuna mlinda mlango yote alionyesha jitihada ya kucheza mikwaju ya penalty. Wanakwenda sasa Lauren Loti, Lauren Loti, Lauren Loti, Lauren Loti anaweka ndani ya kamba, kwenda kufunga Roland Loti. Penalty yake nzuri Roland. Zamu ya Mtibwa sasa, Omar Suleiman, Omar Suleiman, Omar Suleiman anafunga. Omar Suleiman. Wanakwenda Azam Football Club sasa, anakwenda Mkombozi Athumani, Mkombozi Athumani apoteza mkwaju wa penalty.
Anapoteza mkwaju wa penalty Mkombozi Athumani. Tazama, alikwenda akateleza, alikwenda akateleza Mkombozi Athumani, alikwenda akateleza Mkombozi Athumani, na mpira wake ukaenda juu ya lango. Bravo Bakari ana lipi la kusema mlinda mlango wa Azam Football Club. Penalty kama watapata Mtibwa Sugar. Nixon Mosha mlinzi wa kulia, Nixon Mosha, Mosha anacheza mlinda mlango Bravo Bakari. Mosha anapoteza mkwaju wa penalty. Mosha anapoteza mkwaju wa penalty. Bravo Bakari anaambia ni akili tu, ni akili tu ambayo penalty moja moja anapoteza. Mosha anapoteza mkwaju wa penalty. Haya, shughuli inaendelea. Jefferson Mwaikambo, tabasamu hakuna kwa mlinda mlango Razak Shekimweri. Jefferson Mwaikambo, penalty kwa upande wa Azam FC. Haya, Jefferson Mwaikambo, twende kazi hiyo hapo, anaiweka ndani ya kamba, alifuata goalkeeper Razak Shekimweri. 7-6 wanakwenda sasa Mtibwa Sugar. Alikwenda kuifuata ile na kunyosha tu mikono, unaweza kusema namna hiyo. Haya, wanakwenda Mtibwa. Yasin Mohamed. Yasin Mohamed kafunga kirahisi sana ile. Yasin Mohamed anaweka kambani. 7-7 katika penalti 8 ambazo zimepigwa, kila timu imepoteza mkwaju mmoja wa penalti. Haya, anakwenda Kasim Ali kwa upande wa Azam Football Club. Kasim Ali dhidi ya Shekimweri. Kasim Ali, Kasim Ali funga moja, penalti maridadi sana, weka ndani ya kamba. Azam 8, Mtibwa Sugar 7. Wanakwenda Mtibwa sasa. Ezekiel Eusebio, Ezekiel Eusebio anakwenda kupiga mkwaju wa penalti kwa upande wa Mtibwa. Eusebio, Eusebio anafunga, alifuata Bravo Bakari, alifuata Bravo Bakari. Hii sasa ndio inaitwa kama umejificha, ulikuwa hutaki kupiga mkwaju wa penalti, itakukuta tu. Tayari wachezaji 9 kila upande wameshapiga mikwaju ya penalti, wakisalia wachezaji wawili kumaliza vikosi ama idadi ya wachezaji 11. Jamal Saleh akicheza vyema kwa dakika 120 anakwenda kupiga mkwaju wa penalti kwa Azam Football Club. Jamal left footer. Jamal anapoteza mkwaju wa penalti. Jamal anapoteza mkwaju wa penalti.
Amecheza Razaki Shekimweri, wanapoteza mkwaju wa pili. Kama watashinda hii ama watafunga hii. Hii ni penalty ya Jamal Saleh, alikwenda kuipeleka alipokwenda kulala Razaki Shekimweri. Vijana wa Mtibwa sasa, Shaban Dita anaambiwa kama changieni, joto likiwa linapanda na kushuka mgongoni, jezi yake 61 kwa upande wa Mtibwa Sugar. Saidi Salum, Said Salum anapata fainali, wanakwenda Mtibwa, mabingwa watetezi wanakwenda fainali ya michuano ya Under 20 2021 22. Tabasamu alipo kwa Jamal Saleh, mkwaju wa penalty ikiwa gharimu vijana hawa wanakwenda kusalimia vijana Mtibwa Sugar wakiwa kwenye furaha kweli kweli. Mabingwa watetezi bila shaka, tabasamu halipo kwa Jamal Saleh wakiwa wamelala nahodha Twalibu Mohamed, wanaondoshwa katika pichi yao nyumbani na mabingwa watetezi Mtibwa Sugar. Bravo Bakari akiwa anazungumza tu, mlinda mlango huyo, ilimpita penalti ya mwisho, ilimpita penalti ya mwisho, alikwenda kuicheza kabisa hiyo hapo, lakini ikapita katika mikono yake, imepita katika mikono yake. Said Salum akiipeleka Mtibwa katika fainali, bao ambalo ama penalti ambayo imewanyong'onyesha vijana wa Azam Football Club. Kama kawaida, VAR ikiwa inaendelea kufanya kazi yake katika matukio tata, wakiwa na furaha vijana wa Mtibwa Sugar. Haya, haikuwa rahisi katika mchezo huu wa nusu fainali ya pili kumpata timu ambayo inakwenda kucheza na Mbeya Kwanza. Bado furaha kweli kweli. VAR officials Iris C pamoja na Frank Komba. Tunakwenda kwa mwenzangu Michael Johnson Nguli kupata mawili matatu pale chini.
Naam, ni Mtibwa Sugar ambao watacheza fainali na Mbeya Kwanza siku ya Jumapili hapa hapa Azam Complex Chamazi. Mtibwa ambao wamefanikiwa kuwaondoa wenyeji Azam FC.